Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni nanyi ndugu zangu katika iman, katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kipindi tulichonacho ni kipindi cha Ma'al Quran, kipindi ambacho kinaangalia yaliyomo ndani ya Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi maisha gani? Anatutaka tuishi maisha ya aina gani ili tuwe na radhi zake, tupate msamaha wake, tupate radhi zake duniani na hata baada ya kuondoka katika dunia hii. Na Quran haikuacha zuri isipokuwa imeeleza. Quran haikuacha baya isipokuwa Quran imeeleza. Na yote haya ni kwa sababu ya kutaka maisha yaliyo mazuri na maisha yaliyo bora kwangu na kwako pia duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kipindi kilichopita tulizungumzia aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rrajim, wa lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisaa bal antum qaumun tajhalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno ya Nabii Lut alayhi salam alipokuwa akisema kuambia watu wake, kasema, enyi watu wangu, hakika nyinyi mnafanya machafu, mnafanya machafu, mnafanya mabaya, mnafanya maovu, hali ya kuwa ninyi mnajua, hali ya kuwa ninyi mnaona kwamba mnaoyafanya ni mabaya. A innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa, hakika ninyi mnawaendea wanaume, yani mnawaingilia wanaume kwa matamanio kinyume na wanawake. Hakika ninyi ni watu ambao mmejitia ujinga, tena ujinga wa hali ya juu. Kisha tukaishia kwenye hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, mtakayemkuta anafanya matendo ya watu wa Lut, faqtulu lfa'ila walmaf'ula bih, muweni mfanyaji na mwenye kufanyiwa. Tukasema hakuna sababu ya kuishi hawa watu wenye kuyafanya matendo ya Lut, wa matendo ya watu wa Lut, kwa sababu kuishi kwao kuna gharimu maisha ya watu wengine. Kuwa kwao hai katika mgongo wa ardhi hii kuna gharimu maisha ya watu wengine, ni mateso kwa watu wengine, ni adhabu kwa watu wengine ambao wao si wenye kuyafanya majambo hayo. Ndiyo maana tukaomba kabisa mamlaka husika, hili jambo walisemee, hili jambo walikemee, hili jambo walitungie sheria kali zitakazowawajibisha wenye kuyafanya haya, kwa sababu jambo hili sio siri tena, ni jambo ambalo limekuwa katika jamii, ni jambo la kawaida kwa wanaume na wanawake, ni jambo la kawaida, bali ni kama ni starehe na ndio kwenda na wakati, jambo ambalo linalomkera Allah, linalomuudhi Allah, na wenda ndio sababu ya maisha tulionayo leo hii. Ndugu zangu katika imani, napenda niendelee na mada hii kwa sababu bado kuna maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anaendelea kuyasema juu ya jambo hili. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, idha rakiba dhakaru dhakara, mwanaume anapomwingilia mwanaume mwenzake, Ihtazza arshu rrahman khawfan min ghadabillahi azza wa jalla. Mwanaume anapomwingilia mwanaume mwenzake, basi hutikisika arshi ya Allah kwa kuogopa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, arshi ya Allah inatikisika, arshi ya Allah inapata hofu, arshi ya Allah inaogopa pindi mwanaume na mwanaume wanapoingiliana. Kisha Mtume akasema watakadu samawatu an taqa ala al-ardi, lakini pia inakaribia mbingu saba kuporomoka ama kuanguka katika ardhi kutokana na hofu ya Allah, kutokana na hofu ya Allah juu ya hili tendo linalofanyika katika mgongo wa ardhi. Ikiwa arshi ya Allah inaogopa kwa kuonekana hawa watu wakiyafanya matendo haya, ikiwa arshi, ikiwa mbingu saba zinaogopa, zinaingiwa na hofu, zinaingiwa na woga kutokana na hayo wanaoyafanya watu hawa, leo mimi na wewe tunaliona jambo la kawaida, tunaona kwamba ni kwenda na wakati, tunaona kwamba ni haki ya mwanadamu. Kwa hakika tuna haki ya kuadhibiwa, na kariri hili neno, kwa hakika tuna haki ya kuadhibiwa. Arsh ya Allah, mbingu saba zinaogopa, zinatikisika, ardhi mpaka inakurubia kudondoka katika ardhi kwa sababu ya ubaya na uovu unaofanyika katika mgongo wa ardhi wa wanaume kwa wanaume kuingiliana. Halafu eti mimi na wewe tunaliona ni la kawaida, tunalikalia kimya, wengine tunashabikia, wengine ndio tunalifanya. Hakika adhabu ya Allah ni haki juu yetu, kwa sababu tumejitoa akili, hali ya kuwa ni watu tuna akili timamu. Narudia tena, hili jambo linalofanywa na watu wakubwa tukakalia kimya, ndio hilo hilo linakwenda kwa vijana wetu wadogo wa kiume, wanafanyiwa majambo haya vijana wadogo, na mwisho wa siku wao kwa wao wanafanyiana. Watoto vijana wa darasa la 7, watoto wa darasa la 6, vijana wa darasa la 5 wanafanyiana mambo haya ya ulawiti. Watu wakubwa nao wanatafuta vijana wadogo wa kiume na kuwalawiti. Haya mambo ni kwa sababu yamekaliwa kimya, ni kwa sababu hayajatungiwa sheria itakayowawajibisha wenye kuyafanya haya. Ndugu zangu katika imani, kama sheria ipo basi haijafuata mkondo wake. Kama sheria ipo ya kuwajibisha watu hawa, kwa sababu tunasikia kabisa kuna vikundi vya mashoga. Wale mashoga wanafanya matendo yao ya ushoga na nani? Makundi haya yapo na yanafahamika kwamba yapo, yanajulikana kwamba yapo, hawajajificha. Kwenye television wanaonekana, kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana. Hatuwezi kusema kwamba wanafanya siri, ni jambo ambalo liko wazi, ni jambo ambalo wengi tunalifahamu. Lakini pia hata kupitia simu wanawake wanajinadi kwamba wao wanaendewa kinyume na maumbile kupitia mitandao ya kijamii hii. Simu tuko nazo, mambo haya yanaonekana, mambo haya yanasemwa. Maana yake mitandao ya kijamii inatumika kulishajihisha jambo hili, kuwashawishi watu kulifanya jambo hili kwa wanaume mpaka kwa wanawake pia. Ndugu zangu, taifa linaangamia. Nimesema nazungumza na Waislamu na sio kuwa Waislamu kwa maslahi ya taifa. Kama tunahitaji taifa letu liwe lenye neema, taifa letu liwe lenye amani, haya mambo hayapaswi kuwepo. Haya mambo hayapaswi kukaliwa kimya. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano, anatueleza wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha raghatan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-khawfi wal-ju'i bima kanu yasna'un. Allah anapiga mfano wa mji kanat aminatan mutma'inna, mji ambao ulikuwa una amani, mji ambao ulikuwa na utulivu.
Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kinakuja chakula, kinaletwa chakula kutoka maeneo mbalimbali. Fakafarat bi an'umillah, watu wa mji ule wakakufuru neema za Allah, wakamuasi Allah, wakayapinga maneno ya Allah, wakayapa mgongo maneno ya Allah. Faadhaqaha Allahu libasa alkhawfi waljui, Mwenyezi Mungu akawaonjesha, akawavika, akijikile akakivika vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnauna, kutokana kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya. Yani wale watu wa ule mji, Mwenyezi Mungu akawapelekea balaa la hofu, Mwenyezi Mungu akawapelekea balaa la njaa, kama si tulivyo leo. Bima kanu yasnaun, kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya, Mwenyezi Mungu akawapelekea balaa. Tunahofia na sisi pia, ndio maana tunasema haya maneno, lisiwe taifa la Tanzania kama hilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitolea mfano katika Qur'ani. Maneno ya Allah huwa hayaendi bure, huwa hayatoki patupu hata siku moja anayoyasema Allah. Basi kama watu hawakuchukua tahadhari, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapelekea adhabu kweli. Ndugu zangu katika imani, twende mapumziko, lakini tukirudi tutaendelea insha Allah. Ndugu zangu katika imani, baada ya kutoka mapumziko, jambo tulilonalo tunalolizungumza ni jambo la ulawiti kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema, walutan idh qala liqaumihi innakum atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Lakini pia kupitia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Nuh, Lut, atatuna dhukrana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Mnafanya machafu aliyakuwa mnajua, mnawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio yenu, ninyi ni watu wajinga kweli kweli yani. Kisha akasema Lut katika maneno mengine akasema, atatuna dhukurana, mnawaingilia wanaume, min alalamin, katika ulimwengu, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnaacha yale alokuumbieni Allah kwa wake zenu, bal antum qaumun aadun. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kusema hili jambo kila mmoja kwa nafasi yake alikemee, kila mmoja kwa nafasi yake alikemee, aseme hili jambo limekuwa sigeni, hili jambo limekuwa mtihani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha ubaya wa jambo hili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulin, Mwenyezi Mungu hatomwangalia mtu siku ya Kiyama. Akasema la yanzuru Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia man ata dhakara au imra'atan fi duburiha, Mwenyezi Mungu hatomwangalia mtu siku ya Kiyama aliyemwingilia mwanaume mwenzake au kamwendea mwanamke kinyume na maumbile. Allah hatomwangalia mtu huyu. Maneno haya hayamaanishi kwamba Allah hatomwangalia, hapana. Maana yake Allah hatokuwa na huruma na mtu huyu. Allah hatokuwa na huruma na mtu huyu. Allah hatomwangalia kwa jicho zuri, jicho la huruma, wala hatokuwa na msamaha na mtu huyu ambaye yeye amemwacha mwanamke akaenda kumwingilia mwanaume mwenzake, au ameacha kumwendea mwanamke sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wanaume waendee wake zao ama wake zao, na akaamua kwenda kinyume na maumbile, basi Allah hatomtazama kwa jicho la furaha, wala Allah hatokuwa na huruma na mtu huyu. Allah atamshusha kipondo anachostahiki. Kuna wanaume wachafu, Mwanaume anamwendea mke wake kinyume na maumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mal'un, amelaaniwa, man ata haidan, atakayemwingilia mwanamke akiwa katika hali yake ya kawaida, au imraata fi duburiha, au akamwendea mwanamke kinyume na maumbile, mtu huyu amelaaniwa. Maana wewe na Ibilisi hamna tofauti. Ibilisi mal'un na wewe pia mal'un, kwa sababu ya kutoiziwia nafsi yako, kwa sababu ya kutoziwia matamanio yako kwenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hatuyasemi haya kwa sababu ya kufurahisha nafsi zetu. Tunayasema haya kwa sababu ya maslahi ya taifa. Ndugu zangu, kama ninyi hamuoni tunakokwenda, hamuoni taifa linapoelekea, basi kwa kupitia maneno ya Allah, kupitia Qur'ani, tunaona taifa linapokwenda, tunaona dunia inapokwenda. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda sehemu mbaya, tunaelekea pabaya. Kama mwanamke leo anafikia mahala anajinadi katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii kwamba yeye anaingiliwa kinyume na maumbile, na watu wanashabikia, watu wanafurahia, watu wengine wanakaa kimya badala ya kukemea. Wallahi Allah lazima atuadhibu. Allah lazima atuadhibu, hana sababu ya kutuacha, huruma zake tu mwenyewe. Lakini kwa hali ambayo tulionayo leo na hali tutaendelea kuwa nayo, tusimtafute mbaya, wabaya ni sisi wenyewe. Ndugu zangu, Allah anatupenda sana, ametuumba kwa khiari yake mwenyewe, ametuleta duniani, ametukabidhi neema zote, bali ametufanya kuwa watawala wa dunia. Sisi tumejitoa akili, tumejifanya hatuelewi, tumejifanya ni wenda wazimu, eti mpaka tukaona mwanaume kuingiliwa na mwanaume mwenzake ni miongoni mwa haki za kibinadamu, eti ni miongoni mwa haki zake. Au labda mwanaume kuingiliwa ni kwenda na wakati. Mwanamke kuendewa kinyume na maumbile ni kwenda na wakati. Na kati haya mambo yana madhara kwa wanaofanyiwa, yana madhara katika jamii, yana madhara kifamilia, yana madhara mpaka kitaifa. Ni waombe wazazi, tuwe karibu na vijana wetu, tuwe karibu na vijana wetu, tukae nao, tuzungumze nao na tuwatahadharishe juu ya jambo hili, kwa sababu jambo hili linawamaliza watoto, vijana wadogo. Wao wanafanyiwa pia, baadaye na wao wanakuja kuwafanyia vijana wenzao. Tukae na vijana wetu, tukae na watoto wetu, tuwatahadharishe jambo hili, tuwatazamishe kwamba jambo hili ni baya, jambo hili halifai, jambo hili lina madhara makubwa. Hata kama mitandao ya kijamii, vyombo vya habari vitalitangaza kwa namna gani itakavyokuwa, lakini tukae na watoto wetu. Na hata wanapokuja wageni kuja kututembelea, wageni wa kiume, tusiwalaze na vijana wetu wadogo, tuwatafutie sehemu ya kulala, tuwaandalie sehemu ya kulala, kwa sababu hao wanaokuja hatujui wana tabia gani. Ulimwengu hapa ndipo ulipofikia, tunaogopana sisi kwa sisi, hakuna namna, ndivyo ilivyo. Kwa sababu matukio kama vile yamekithiri kwa wanafamilia, yamekithiri katika familia, yamekithiri katika jamii, na haya mambo sio siri. Wanaotembelea mitandao ya kijamii wanajua kwamba haya mambo ni kweli yanafanyika tena hadharani, na hawa watu wenye kuyafanya haya leo wana vikundi, wanajitangaza kabisa kwamba we kama una shughuli yako tuite sisi tuje kuleta burudani nyumbani kwako. Watu hawa maana yake wanajulikana, wanafahamika, lakini bado tumewakalia kimya. Basi lazima tuendelee kujiandaa na maradhi makubwa yatakayokuja. Ikiwa kama hatujapata ibra kwa maradhi ya korona, hatujapata ibra kwa ukame tulionao, hatujapata ibra kwa roho za kikatili zilizoko leo, basi Allah atatuletea jambo lingine, atatuletea jambo lingine.
Sasa hivi wanadamu tumekuwa na roho za kikatili, tumekuwa na roho mbaya, kufanya ukatili mpaka kwa watoto wadogo. Unasikia mtu mzima, baba mzima, eti kamlawiti mtoto mdogo, mtoto wa miezi 7, mtoto wa miaka 2, mtoto wa mwaka 1. Allah tulinde, Allah tuongoze. Wanadamu tumechanganyikiwa kwa hakika. Wanadamu tumepotea, tumepoteza mwelekeo. Leo tunaweza tukasema ni afadhali ya wanyama kuliko wanadamu wa leo. Na mbaya zaidi ni kule kusema haki ya mwanadamu, haki ya kibinadamu. Haki ya kibinadamu wapi? Tunaposema kwamba wanaume hawa wakubwa ni haki yao kuingiliana, ndio hawa hawa wakubwa wanakuja kuharibu watoto. Kwa hiyo kama ni haki ya kibinadamu isibakie kwa wakubwa, tuije mpaka kwa watoto pia, na wao kulawitiwa ni haki yao, kwani wao sio wanadamu? Tukataze jambo hili. Hakuna haki Mwenyezi Mungu aweke haki ambayo yenye kumdhuru mtu, hakuna hicho kitu. Na kama sisi ni wajuaji zaidi kuliko Allah mwenyewe, ni wajuzi zaidi kuliko Allah mwenyewe, tunajua haki sana za kibinadamu kuliko Allah mwenyewe, basi hakuna namna. Tujiandae, tujiweke tayari juu ya yale ambayo yatakayoendelea kutokea katika familia, katika jamii, katika ngazi ya taifa. Ni waombe ndugu zangu katika imani, kila mmoja alikemea jambo hili kwa nafasi yake. Narudia tena, ikiwa kama tutasema mwanaume kuingiliwa ni miongoni mwa haki za kibinadamu, basi hilo jambo limeanza kwa wakubwa, ndilo linaloshuka kwa watoto. Tuendelee kukaa kimya hivyo hivyo na tuendelee kusema kwamba ni miongoni mwa haki za kibinadamu, huku watoto wetu wanaharibika, watoto wetu wanachafuliwa, watoto wetu wanakuwa wana maradhi, watoto wetu wanapoteza mwelekeo, watoto wetu wanakuwa hawasomeki. Mwisho wake tutakuwa tuna taifa ambalo ni la watu wasiojulikana ni wanaume au wanawake. Taifa linakosa nguvu kazi, taifa linakosa vijana wanaojielewa, vijana wanaojitambua. Eti ni haki ya kibinadamu. Hakuna haki ya namna hiyo. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, alikemee jambo hili, alisemee jambo hili, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze kupata salama duniani na kesho akhira. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.